25,800 tons.
Chama cha wagonjwa wa kisukari nchini KDDA kimewapa mafunzo wanachama wake katika kaunti 33 ili kuwasaidia watu wenye hali hiyo. Akizungumza jijini Kisumu ambapo mafunzo hayo yalifanyika, mwenyekiti wa chama cha kitaifa Reuben Magoka amesema kuwa wamewafundisha wanachama wake namna bora za mawasiliano na kuhamasisha watu wanaoishi na ugonjwa wa kisukari na presha katika ngazi za mashinani na taifa. Lengo lao kuu likiwa ni kuzingatiwa kwa serikali ili kupata dawa na mahitaji mengine muhimu ya kuwasaidia kudhibiti ugonjwa wa kisukari.
Tumekuwa tunapiga kelele tu, oh, hakuna dawa, oh, madaktari, oh, hivi, oh, hivi. Kwa hivyo tunataka tuwe meza moja with other professionals, be it pharmaceuticals, policy makers, politicians, our county government and also the national government. Tuwe tunakaa katika meza moja na tunaanza kuwa na mpangilio wa kutetea watu yetu.
Insulin, we require syringes. These are some of the medication we are not getting in the facility. And if I don't get that, it means that my life is going to be shortened. So in this training, we are advocating so that we can have the one-on-one with the counties, the government, and we explain to them, though we know that they know, so they put that as a priority, that if you miss to get insulin, you being a type 1, that means end of your load. And not just for type 1, even type 2, they do inject themselves. So we also require that. Just
Na mabadiliko ya hali ya anga na asasi za kiraia zinazo